بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume kipenzi chetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tuendelea baada ya kusimama kwa muda katika ule wakati wa Dhulhijja, yani na yale siku 10 za mwanzo pamoja na Idi na nini, tuendelee na madarasa haya katika Ajrumiya, matni ya al-Ajrumiya. Asema Shekhe, babul badali. Tulifika hapo katika babul badali kwa wale wanaofuatilia. Babul badal, mlango wa badal. Asema Shekhe, idha ubdila ismun min ismin au fi'lin min fi'lin tabi'ahu fi jami'i i'rabihi wa huwa ala arba'ati aqsamin: badalu ash-shay'i min ash-shay'i wa badalu al-ba'dhi min al-kulli wa badalu al-ishtimali wa badalu al-ghalati nahwu qawlika qama zaidun akhuka wa akaltu ar-raghifa thuluthahu wa nafa'ani zaidun ilmuhu wa ra'aytu zaidan al-farasa. Aradta an taqula al-farasa faghalita faabdalta zaidan minhu. Naam, asema Shekhe, babul badal. Kawaida tuiribu kwanza kisha tuendelee. Babul badal, mlango wa badal. Bab kama tulivyozoea kuiribu mara nyingi, weza kusema ni mubtada li khabari mahdhuf, weza kusema ni khabar li mubtada'in mahdhuf, waweza kusema ni maf'ul li fi'lin mahdhuf. Kwa hivyo bab tuseme khabarun li mubtada'in mahdhuf takdiruhu hadha, yani hadha babul badali. Babu mudhaf, albadal mudhafun ilayhi majrur ala majri kasratun dhahiratun fi akhirih. Kisha asema idha ubdila ismun, idha ni dharf lima yustaqbalu min az-zamani, khafidhu li shartihi mansubun bijawabihi, dharfun lima yustaqbalu min az-zamani. Idha ni dharf lima yustaqbal min az-zaman. Ubdila, idha ubdila fi'lu madhi mughayyar sigha, fi'lu madhi mughayyar sigha, mabni lilmajhul, sio mabni ala al-fath. Idha ubdila ismun, ismun ni naib fa'il, ismun ni naib fa'il marfu' ala raf'i dammatun dhahiratun fi akhirih. Min ismin, min harf jar, ismin ismun majrurun bimin wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhirih. Au fi'lun, au harf atf, fi'lun ma'tufun ala ism, ile ismi ya kwanza ma'tufun ala ism, wal ma'tufi ala al marfu'i marfu' alamat raf'i dammatun dhahiratun fi akhirih. Au fi'lun min fi'lin, min harf jar, fi'lin ismun majrurun bimin wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhirih. Najarna majruri hapa, najarna majruri hapa, najarna majruri ile ya kwanza mutaalliq bi ubdila, min ismin mutaalliq bi ubdila. Naam, asema tabi'ahu, tabi'ahu, tabi'a fi'lu madhi mabni ala al-fath, tabi'ahu walha damirun muttasil, tabi'ahu walha damirun muttasil mabni ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ul. Tabi'ahu hapa hu fi mahalli nasbi maf'uli. Na fa'il ya tabi'a nini? Yani tabi'a hiyo ism, tabi'a al-ismu hu, ile ismu ya pili itafuata ya kwanza. Kwa hivyo wal fa'il dhamir mustatir takdiruhu huwa, tabi'ahu huwa. Fi jami'i, fi harf jar, jami'i ismu majrurun bi fi wa alamat jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wal jar wal majrur muta'alliq bi fi'l tabi'a fi jami'i i'rabihi, wa jami'i mudaf, i'rabi mudafun ilayhi majrur wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhirih, wa i'rabu mudaf wal ha dhamirun muttasil mabni ala al-kasri fi mahalli jarri mudaf ilayhi, sio? Kisha sema wa huwa ala arba'ati aqsam. Alwaw weza kusema atf jumla ala jumla, na weza kusema ni istinafia khiyari. Wa alafu huwa dhamirun munfasil mabni ala al-fath fi mahalli raf'i mubtada, ala harf jar, arba'ati اسم مجرور بعلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. أقسام أربعة مضاف، أقسام مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، وهو على أربعة أقسام. والجار والمجرور متعلق بخبر محذوف تقديره كائن وهو كائن على أربعة أقسام. Yani mambo ambayo tushayatanguliza, ingawa ni kitambo kidogo, lakini tushayatanguliza katika kuiribu. Kwa hiyo tuendelea, tuenda haraka. Asema shekhe, wa huwa ala arba'ati aqsam, na hiyo ni vigawanyo vinne. Badalu shay'i min ash-shay'. Hapa badalu shay'i min ash-shay' waweza kuiribu kuwa yani hii neno badal waweza kuiribu kuwa ni khabarun limubtada'in mahdhuf. Yani umesema, mfano umesema takdiru hivi, wa huwa ala arba'ati aqsamin hiya, yani hiyo mifano hiyo vigawanyo hivyo vigawanyo hiya, yani hivyo vigawanyo badalu shay'i min shay', waweza kusema hivyo. Kwa hivyo hii inakuwa ni khabarun limubtada'in mahdhuf, na waweza kusema kuwa ni badal min arba'a, badal min arba'a, yani wa huwa ala arba'ati aqsam. Kwa hivyo badal min arba'a ndio ukasema badalu shay, kwa hivyo inakuwa badali shay. Naam, lakini bora ni tuseme tu ni khabar limubtada'in mahdhuf. Kwa hivyo tusema badal khabar limubtada'in mahdhuf takdiruhu hiya badalu shay, badal mudaf, الشيء اسمه الشيء مضاف إليه مجرور على مجر كسرة ظاهرة في آخره. من الشيء، من حرف جر، الشيء اسمه مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، والجار والمجرور متعلق بكلمة بدل. Haya, kisha وبدل البعض من الكل، الواو حرف عطف، بدل معطوف على بدل، والمعطوف على المرفوع مرفوع، علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وبدل البعض، وبدل مضاف، البعض مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. من الكل، من حرف جر، الكل اسم مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وبدل الاشتمال، الواو حرف عطف، بدل معطوف على بدل، والمعطوف على المرفوع مرفوع، علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الاشتمال مضاف إليه مجرور علامة جر كسرة ظاهرة في آخره. وبدل الغلط، الواو حرف عطف، بدل معطوف على البدل، والمعطوف على المرفوع مرفوع، علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الغلط مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Kisha sema نحو قولك، نحو utasema khabarun limubtada mahdhuf takdiruhu hadha, yani hadha nahwu qawlika, nahwu mudaf, qawli mudaf ilayhi majrur wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, wal kaf damirun muttasil mabni ala al-fathi fi mahalli jarri bil idafa ama bil mudaf. Kama ilivyotangulia haya yote, nafikiri ushatangulia mwanafunzi kwa sasa yafakuwa ashazoea. Asema qama zaidun, mfano wa neno lako qama zaidun, qama fi'l madhi mabni ala al-fathi, zaidun fa'il marfu' alamat rafi dammatun dhahiratun fi akhirih, akhuka, qama zaidun akhuka, akhu badalun min zaid, angalia badalun min zaid, badalul kull min al-kull au badalu shay'i min ash-shay', akhuka badalun min zaid, wa badalul marfu'i marfu' alamatu raf'ihi alwaw, akhuka alamatu raf'ihi nini? Alwaw, niyabatan ani dhamma, limadha? Li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Akhu mudaf wal kaf damirun muttasil mabni ala al-fathi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Sawa. Kisha hapa waljumla, sasa waljumla hapa kidogo kuna ugumu, lakini pia tushataja yani masala kama haya. Jumla hapa ina mahali, maana kama zaidun akhuka ni jumla, sio? Utasema waljumla alfi'liya fi mahalli nasbi magulu qaul, fi mahalli nasbi magulu qaul, maqulu qawlin. Na tulitangulia kitambo kusema nini maana maqulu qaul, maanake qauluka, qaul ile ni masdari, ya'mal amal fi'lihi, yani kama umesema nahu an taqula, mfano ukisema qama zaidun akhuka. Kwa hivyo hii qama zaidun akhuka inakuwa ni maqulu qawli, hakuna haja kueleza sana, maana imetangulia katika madarasa yaliyotangulia. Kisha sema shekhe, wa akaltu raghifa thuluthahu, wa akaltu raghifa thuluthahu. Alwaw harf atf, yani atf jumla ala jumla. Akaltu fi'lu madhi mabni ala sukuni liittisalihi bidhamiri raf'in mutaharrik, والتاء ضمير متصل، التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. أكلت الرغيفة، الرغيفة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. ثلثه، ثلث بدل البعض من الكل، بدل من رغيف، بدل من الرغيف، وبدل المنصوب منصوب، وبدل المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. ثلث وهو مضاف، الها ضمير متصل مبني على الضم، سيو ثلثه مبني على الضم في محل جر مضاف إليه.
Kisha asema shekhe, wanafa'ani zaidun ilmuhu, wanafa'ani zaidun ilmuhu. Alwawu harf atf, yani atf jumla ala jumla. Nafa'ani, nafa'a fi'lu madhi, nafa'a fi'lu madhi mabni ala al-fathi. Nun, an-nun hapa inaitwa nunu lwiqaya, an-nun lilwiqaya, an-nun lilwiqaya, nafa'ani, an-nun lilwiqaya. Aliya ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول، نفعني مفعول به. نفعني زيد، نفعني زيد، زيد ni fa'il, زيد nini ni fa'il. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Zaid ndio fa'il, yani amenufaisha mimi Zaid. Ilmuhu, elimu yake, ilmu badalu min Zaid, inaitwa badalul ishtimalihi, بدل من زيد. وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف. الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. Kisha asema shekhe, ورأيت زيدا الفرس، ورأيت زيدا الفرس. الواو حرف عطف، عطف جملة على جملة. رأيت فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك. رأيت تو. التاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. رأيت في محل رفع فاعل. زيدا، زيدا مفعول به منصوب على النصب فتحة ظاهرة في آخره. الفرس مفعول به، عفوا، الفرس بدل من زيد، هنا يتبادل بدل الغلط، بدل من زيد. وبدل المنصوب منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أسمى شيخ، أردت أن تقول، أردت، أردت فعل ماضي، أردت فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك. أردت، كيشا التاء ضمير متصل مبني على الفتح، أردت مبني على الفتح في محل رفع فاعل. أن تقول، أن حرف نصب ومصدري، حرف نصب ومصدري. أن تقول، تقول فعل مضارع منصوب بأن مصدرية وعلى نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أردت أن تقول الفرس. والفاعل اللي تقول فاعل يتقول النين فاعل ضمير مستتر تقديره أنت، ضمير مستتر تقديره أنت. الفرس، hapa alfarasa tutairibu ni magulu gaul. Shona aradta an taqula alfarasa, magulu gaul ambayo ni mansub wala manasbi fathatun dhahiratun fi akhirih. Faghalatta ama faghalitta, alfa la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, ni harf atf, fi pale ni harf atf. Faghalitta, غلطت في الماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك. التاء ضمير متصل مبني على الفتح، فغلطت مبني على الفتح في محل رفع فاعل. فغلطت فأبدلت، فأبدلت زيدا منه، فحرف عطف، فحرف عطف. أبدلت، أبدلت فعل مضارع، في الماضي عفوا، في الماضي مبني على السكون. أبدلت في الماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك. تاء، التاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. فأبدلت زيدا، زيدا مفعول به منصوب، يعني umebadilisha زيدا مفعول به منصوب على النصب فتحة ظاهرة في آخره. منه، من حرف جر، الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بمن. فأبدلت زيدا منه، والجار والمجرور متعلق بأبدلت. Naam, hii ndo irabu paka hapa, lakini kidogo kuna kitu hatujamalizia, afwan. Fa aradta an taqula, aradta tumesema fi'li na fa'il, sio? Aradta fi'li wa fa'il, tunataka mafuuli hapa, manake arada ni mutaaddi, arada ni mutaaddi, inataka mafuuli. Mafuuli nini? Utasema wal masdaru almunsabik min an wa ma ba'dahu, wal masdaru almunsabik min an wa ma ba'dahu fi mahalli nasb maf'ulun bihi, fi mahali nasb maf'ulun bihi, maf'ulun bihi li aradta. Naam, hiyo ndio irabu ya kipande hiki. Sasa twende kwenye sharh kidogo. Asema shekhe, babul badali, huu ni mlango wa nini? Wa badal, badili. Asema shekhe, idha ubdila ismun min ismin. Albadal kilugha, albadal kilugha ni aliwadh. Neno badal maana yake iwadh, hadha badalu dhaka, yani hii ni badili ya kile kitu kingine. Lakini katika istilahi ya maulama wa nahau, albadal huwa tabi'u almaqsudu bilhukmi bila wasita. Huwa tabi'u ni tabi' kwanza, ni kitu kinachofuata kitu kingine. Huwa tabi' almaqsudu Ni tabi iliyokusudiwa bilhukmi, iliyokusudiwa kwa hukmu. Angalia, hii ni tabi, yani ni tabi, lakini tabi yenyewe imekusudiwa, dhati yake imekusudiwa bilhukmi, kwa kuzungu, kwa hukmu. Yani wewe ukisema kwa mfano jaa zaidun akhuka, tusema ile akhuka ile yenyewe ni maksudi, imekusudiwa. Ikiwa imekusudiwa basi hapa itairibiwa badal. Ikiwa imekusudiwa basi itairibiwa nini? Badal. Umeona? Lakini ikiwa haijakusudiwa sasa, ikiwa tabi si maksudi, ndio inaweza kuwa labda nati, ndio inaweza kuwa ni taukidi. Maana nati ni sifa tu, wasifu kitu, wewe hujaikusudia ile badal. Ushaona? Pia inaweza kuwa ni atfu bayan. Atfu bayan yani wabainisha tu. Ushaona? Na taukidi yani watilia mkazo tu. Kwa hivyo tuliposema katika taarifu kuwa huwa tabi'ul maqsudu bil hukmi, ni tabi ambayo imekusudiwa na hukmu, hapa yakhruju bihi au kharaja bihi. ايش kharaja bihi? Kharaja bihi an-na'at. Hii inaitofautisha na nati, inaitofautisha na nini? Na atfu bayan, inaitofautisha pia na nini? Na taukidi. Ingawa kama tulivyosema mara nyingi tumesema kuwa badal na atfu bayan mara nyingi kitu chochote kinachoweza kuiribiwa kuwa ni badal basi pia kinaweza kuiribiwa kuwa ni atfu bayan. Lakini ukilinganisha na ile makusudio ya mzungumzaji, ukijua makusudio ya mzungumzaji, basi badal na atfu bayan kuna tofauti. Katika kuiribiwa kuna tofauti, lakini ukijua makusudio ya mzungumzaji basi atfu bayan na badal kuna nini? Kuna tofauti. Manake atfu bayan lau utasema akhuka, wewe hujakusudia ile akhuka, wewe wataka tu kubainisha huyu Zaidi ni nani, wataka tu kubainisha, basi tutakwambia ile akhuka si badal bali nini? Ni atfu bayan. Lakini ukisema la, ile akhuka pale mimi nimeikusudia, si ati tu nimeitaja ile kubainisha, la, nimeikusudia, basi pale tunakwambia akhuka ni nini? Ni badal. Wa hakadha. Wallahu a'lam. Asema shekhe, ama afwan, tukimalizia ile taarifu, afwan, bila wasita, bila nini? Bila ya wasita, yani bila harf atfi, bila harf atfi. Hii ni ili iweze itofautishwe baina ya nini? Baina ya atf nasaq, atf nasaq ambayo ishapita, sio atf nasaq na nini na hii badal, kuwe na tofauti baina hizo mbili, manake zote mbili ni maksudi, zote mbili ni tawabi, na zote mbili ni nini? Ni maksudi. Yani atf nasaq pia ni maksudi ile ya pili. Kwa mfano nimenunua kalamu na kitabu, ishtaraitu algalama wal kitaba. Alkitaba pia ni maksudi, alkitaba pia ni maksudi, lakini pale kuna wasita, ile inaitwa atf nasaq, lakini huku kwenye badal hakuna nini? Hakuna wasita. Sasa asema shekhe, idha ubdila ismun, ikibadilishwa jina, min ismin, kutokana na jina jingine, au fi'lun, au ikabadilishwa fi'li kitendo, min fi'lin, kutoka fi'li nyingine, asema tabi'ahu, yani hiyo fi'li iliyobadilishwa ama hiyo ismi iliyobadilishwa itafuata ile ismi ya kwanza, ile iliyokuja baadaye itafuata ile iliyotangulia, fi jamii i'rabihi, katika irabu zake zote. Alhamdulillah, itafuata katika irabu zake zote. Sawa. Wa huwa ala arba'ati aqsam, na hiyo badal inagawanyika zigawanyo zinne, inagawanyika vigawanyo vinne. Sawa, hii ndio kauli mashuhuri. Kuna khilafu nyingi katika masail mingi. Mwanafunzi akisoma soma ataona oh, hapa kuna khilafu, hapa kuna khilafu, hapa kuna khilafu, kuna khilafu, khilafu ziko nyingi. Na ndio maana tulieleza, nafikiri tushawahi kueleza kule mwanafunzi alisoma nahau kidogo, akaanza akirudi kwao akaanza kuona watu hawajui Kiarabu, watu wanakosea kosea, akapelekwa akasoma zaidi, akirudi mara ya pili aona watu bwana kama ambaye wamefanya nini, wamefanya tatawuri kwenye nahau, yani kidogo wamejiendeleza. Kumbe yeye si ati watu wamejiendeleza, yeye amesoma sasa, ameanza kujua zile auju tofauti tofauti, wa hakadha. Falmuhim, kuna khilafu yani katika hiyo, wengine wasema si nne, kuna maelezo zaidi. Asema Sheikh, badalu shay'i min shay, badali ya kwanza ni badali ya kitu kwa kitu kingine, ni badali ya kitu iwe ni badili ya kitu kingine. Sawa, ikamilifu. Badalu shay'i min shay. Mara nyingine utasoma badalul kulli min alkull, badalul kulli min alkull. Naam. Na hii maana yake badalu shay'i min shay ni iwe ile kile kitu cha pili ndio kile kile cha kwanza. Ndio maana mfano ambao atatoa yeye mwenyewe shekhe, ama tuate ule mfano atakaotoa tutaenda kuangalia, labda useme raaitu Zaidan, raaitu Zaidan abaka, mmemwona Zaidi ambaye mbabako. Kwa hivyo ile abaka ile ndo badali ile, lakini ukiangalia ile badal ndo ile ile, ndo huwa ainul awwali, athani huwa ainu alawali, yule ile ya pili, ile neno la pili ndo yule yule, ama ndo kile kile kitu cha kwanza, ndo kile kile kitu cha kwanza. Hii ndo inaitwa badalu shay'i min shay, ima ni kile kile kitu cha kwanza ama ni musawiyan lahu fil maana, Au an yakuna musawiyan lahu fil maana, ama imetoshana nayo kimaana, ama imetoshana nayo kinini kimaana. Je, manake tumesema inaweza kuwa ni badalu shay min shay au badalul kulli min al kulli, sio? Je, ipi ni bora katika matumizi? Maulama watuambia ni bora tutumie badalu shay'i min shay badala ya kutumia badalul kulli min al kull. Ni bora tutumie badalu shay'i min shay badala ya kutumia badalul kulli min al kull. Kwa sababu gani kutumia badalu shay'i min shay ibara hii ni bora kuliko badalul kulli min al kull? Naam. Kwa sababu maulama watuambia badalul kulli min al kulli hautaweza kutumia ikiwa wazungumzia majina ya Allah jalla jalalu. Ikiwa wazungumzia Allah Arrahman Arrahim, huwezi kusema badalul kulli min al kull, huwezi, ni haramu. Katika elimu ya aqida wanakuambia si uzuri, haifai kusema badalul kulli min al kull, kwa sababu Mwenyezi Mungu si vipande vipande mpaka ukasema badalul kulli, badali ya kila ukamili lile kwa kamili. Lakini yajuzu kusema badalu shay'i min shay, yajuzu antagula badalu shay'i min shay, yani kwa mwenye ikiwa utataja jina la Allah jalla jalalu. Naam, kwa hivyo ni bora mtu awe anatumia badalu shay'i min shay. Naam. Wa badalu al-ba'd min al-kull, ya pili ni badal ya ba'dhi min al-kull, badalu al-ba'd min al-kull. Na hii maana yake nini? Ni iwe ile neno la pili ama lile jina la pili ama kile kitu cha pili kiwe ni juzu ya kitu cha kwanza, iwe ni baadhi ya kile kitu cha kwanza. Kitu cha pili iwe ni baadhi ya nini? Ya kitu cha kwanza. Mfano ukasema akaltu tufahata nisfahu, nimekula lile apple lakini nusu yake. Sasa ile nisf, ona, ni juzu ya nini? Ya kwanza, ni juzu ya ile ya kwanza. Nisfahu, nisfu ndio badal. Tamam. Na hiyo yaweza kuwa hata akthar min nisf. Hiyo kipande chaweza kuwa hata ni zaidi ya nini? Zaidi ya nusu, haina neno. Inaweza kuwa ni zaidi ya nusu. Naam. Lakini katika masharti ya hii badalul ba'd min al-kull, maana kuna sharti kidogo, ile badalul ba'd min al-kull lazima kuwe na dhamiri. Lazima kuwe na nini? Kuwe na dhamiri. Lazima kuwe na dhamiri. Ndio maana wasema akaltu tufahata nisfahu, akaltu raghifa thuluthahu. Lazima kuwe na dhamiri ambayo inarudi katika nini? Katika ile almubdal minhu. Naam. Wa badalul ba'd min al-kull. Je, mtu aweza kuuliza, je, kuna badalul kulli min al-ba'd? Je, kuna badalul kulli min al-ba'd? Taban maulama wengi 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 sana wasema la, hakuna badalul kulli min al-ba'd. Badal ni ba'd min al-kull. Al-jumhur, jumhuri yani ya maulama wanasema kuwa hakuna badalul kulli min al-ba'd. Naam. Kisha asema shekhe wa badalul ihtimali. Badal aina ya tatu ni ihtimali. Amesema vigawanyo vinne, sio? Sasa badali ya tatu nini? Badalul ihtimali. Na hii badalul ihtimali maana yake nini? Ni iwe kuna kama kuvikana kwa zile vitu mbili, yani baina ya badal na kile kitu ambacho kimebadilishwa, baina ya badal na mubdal minhu kuwe na nini? Kuwe na mvikano, kuwe na mwingiliano, kuwe na mwingiliano. Na ule mwingiliano si mwingiliano wa kuwa kile cha pili ni ndio kile kile cha kwanza, na pia isiwe ati kile cha pili ni juz'i ya kile cha kwanza. Mwingiliano wenyewe ni kwa namna ambayo kile kitu cha pili, yani badal, sio kile kile mubdal minhu, na pia wakati huo si juz'i yake, yani si baadhi yake. Tamam. Mfano, ajabani fulanun ilmuhu, ajabani fulanun jamaluhu. Kwa mfano, ajabani fulanun, amenifurahisha mimi mtu fulani, amenifurahisha mimi kwa mfano Zaid, ajabani Zaidun jamaluhu, amenifurahisha mimi Zaid jamaluhu, lakini uzuri wake, yani uzuri wake ndo nifurahisha. Sasa ile jamaluhu ni badal pale. Sasa jamal utasema hii ni badal kul min al-kull? La, jamal si Zaid. Jamal ni kitu kiko ndani ya Zaid, lakini je, ni baadhi yake? Yani ni nusu yake, ama ni itwaje robo yake, ama ni thuluthi yake? La. Kwa hivyo hii inaitwa badalul ihtimal, inaitwa badalu al-ihtimal, yani kuna mulabasa baina ya badal na nini na mubdal minhu. Badalul ihtimal wa badalul ihtimal. Kisha ya nne asema shekhe wa badalul ghalat. Na ya nne ni nini? Badalul ghalat, yani mtu amekosea katika kutaja lafdhi, ikawa ni badali ya nini? Ya kimakosa. Mtu amekosea, alikuwa anataka kusema gari, mara akasema ndovu labda, kama hivyo yani mtu akiwa amekosea. Na hii badalul ghalat hugawanywa kwenye Tuhfa Sania, ameeleza yeye, lakini hatuko vile vigawanyo yenyewe, yani kuna maelezo. Almuhim ni kuwa badalul ghalat ni badali ya mtu ambaye amefanya nini? Amekosea. Ni badali ya mtu ambaye amefanya nini? Amekosea. Tena maulama watuambia ni nadra sana, Ni nadra sana. Azza, wenyewe tumia neno azza an yungal min al-arabi badalu al-ghalat. Azza an yungal badalu al-ghalat min al-arab, yani ni nadra sana uone ati Waarabu imenukuliwa kutoka kwa Waarabu badalul ghalat, yani kuwa wamekosea. Manake ni jambo sasa nimekosewa, inakuwa vipi ni huja? Manake maneno ya Waarabu hunukuliwa kwa ajili ni kuwa ni huja katika lugha. Naam. Kwa hivyo utaona nadra sana ati kunini kunukuliwa yani maneno ya kama haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hasema Sheikh wa badalul ghalat nahnu gaulika. Sasa kabla hata kwenda kutaja ile mifano ya hizi badal ambazo amezitaja Sheikh, kitu kimoja tunafaa kujua kuwa badal na mubdal minhu si lazima zifanane katika tankiri na taarifa. Si lazima zifanane katika tankiri na taarifu, upande wa maarifa au nakira, si lazima. Inaweza kuwa badal ni maarifa na mubdal minhu ni nakira, ama aksi, badal ni nakira na mubdal minhu ni maarifa, hakuna neno. Kwa hivyo si kama kwenye naati, shaona, si kama kwenye nini, kwenye naati ama kwenye taukidi. Naam. Asema shekhe, nahu qaulika, mfano wa neno lako. Mfano wa neno lako ukasema nini? Qama Zaidun akhuka, amesimama Zaidi ndugu yako. Amesimama Zaidi ndugu yako. Hapa tushairibu. Kwa hivyo kwa kueleza tu. Sasa akhuka hapa ndiyo badal. Akhuka ndiyo nini? Ndiyo badal, ndugu yako. Huyo Zaidi nani? Ni ndugu yako. Sawa. Yani ukitaka kujua badal kwa urahisi uweza kufanya nini? Uona ile neno la pili liweke sehemu ya neno la kwanza. Neno la pili liweke sehemu ya nini? Neno la kwanza. Toa lile neno la kwanza, liangushe, liwate. Kwa mfano ukisema kama akhuka, maana imesimama, maana imekubali, ahlan wa sahlan. Tumeelewana eh? Hiyo ndo badal. Na hii ni badalu shay'i min shay. Hii ni badalu shay'i min shay. Sawa, au badalul kulli min alkulli kama tulivyotanguliza tukaeleza. Kisha asema shekhe, wa akaltu raghifa thuluthahu, na nimekula arraghif yani slesi ya mkate. Akaltu raghifa, nimekula slesi ya mkate, thuluthahu, thuluthi yake. Ona hapa sasa badal ni thuluth, yani akaltu thulutha raghifi, akaltu thulutha raghifi. Kwa hivyo hapa ni badal, na ni badal baadhi min alkulli, ni badal ya nini? Ya baadhi, sio? Au juz min alkulli, ni badal ya nini? Ya baadhi. Kisha asema shekhe, wanafaani Zaidun ilmuhu, wanafaani Zaidun ilmuhu, na ameninufaisha mimi Zaid, lakini nini? Elimu yake, elimu yake, yani imeninufaisha mimi elimu yake Zaid. Sasa ile ilmu pale ni badal, ni badal aina gani? Haiwezi kuwa badal kull min alkull. Elimu ya Zaidi si Zaidi, kwa hivyo si badal, badalu shay min shay. Haya, haiwezi kuwa pia ni badal juz min alkull, kwa sababu elimu yake si kipande fulani. Huwezi kusema ni nusu yake ama ni robo yake, si kipande fulani, lakini ni kitu kiko ndani yake, yani kuna mvikano baina ya Zaidi na nini na elimu yake. Kwa hivyo inaitwa badalul ishtimal, inaitwa badalu al-ishtimal. Naam, lakini katika kuiribu kawaida mtu asemi badalul ishtimal, mtu atasema tu badalu min kadha, badalu min kadha, utasema tu badal min kadha, si lazima tuseme ni badalul ishtimal au badal kull min kull, lakini ukisema ni aula. Tamam. Kisha asema shekhe, wa raaitu Zaidan alfarasa, na nimemuona Zaidi kisha alfarasa, nimemuona Zaidi kisha farasi. Vipi? Ndo abainisha sasa. Alfaras hapa ndio badal, Alfaras hapa ndio nini? Ndio badal. Sasa asema aradta an taqula alfarasa, umetaka kusema neno farasi, faghalita, ukakosea, ukakosea, yani ulimi ukafanya nini? Ukateleza. Faghalita, ukakosea. Faabdalta zaidan minhu, basi ukabadilisha Zaidi kutokana na hiyo nini minhu, na farasi, ukabadilisha Zaidi, ukaibadilisha ile Zaidi. Maana umesema faabdalta zaidan, yani wewe ukasema namwona Zaidi, kumbe utakusema farasi, farasi, wa hakadha. Sawa. Mpaka hapo nafikiri itakuwa tumemaliza mlango hunu wa nini wa badal, na itakuwa kwa hayo sasa tumemaliza milango ya tawabi, tawabi zile nne, Naati, taukidi, atf, badal. Tumezimaliza hizi nne: naat, taukid, atf na nini na badal. Sasa basi, lau kutakuja kwenye jumla moja hizi tawabi zote zikapatikana, tawabi nne labda au tano, kwa ile manake atfu ziko aina mbili, sio? Kuna atfu bayana, kuna atfu nasag. Tuseme tawabi tano zimefuatana, zimekuja kwenye jumla moja, ipi ndio inakadimishwa? Tutatanguliza ipi kwanza? Maulama watuambia kwanza tutakadimisha naati, kisha tuende kwenye atf bayan, kisha tuende kwenye taukidi, kisha kwenye badali, kisha kwenye atf nasaq. Kwa hivyo zikikutana Kwa mfano ikikutana naati na taukidi, ni bora mtu atangulize naati kisha ndio ende kwenye taukidi. Ikiwa ni atfu bayan na taukidi, basi ni bora atangulize nini? Atfu bayan na taukidi. Ikiwa kwa mfano ni badal na atfu nasag, basi akadimishe nini? Atfu akadimishe badal kisha ndo nini? Atfu nasag, wa hakadha. Fa idha ijtama'at at-tawabi, hizi tawabi zikikutana, fayugaddamu an-na'at, hukadimishwa naati kwanza, thumma atfu bayan, kisha atfu bayan, thumma tawkid, kisha tawkidi, thumma albadal, kisha badal, thumma atfu nasag, kisha atfu ya nasag. Naam, na hizi zote inshallah tumeeleza katika madarasa yaliyotangulia. Naam. Inshallah katika darasa itakayokuja sasa tutaingia babu mansubati asma, mlango wa mansubati. Hapa sasa tumemaliza hizi marfuati tumemaliza hizi marfuati. Sasa tutaingia kwenye nini? Kwenye mansubati inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.